Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Maboresho ya meli mbili za MV Ruvuma na MV Njombe yameongeza safari za usafirishaji wa shehena, kuongeza kipato na kutoa ajira za moja kwa moja kwa wafanyakazi wanaozungukwa na bandari hizo. Hayo yamesemwa na meneja wa bandari ya Ziwa Nyasa wakati akieleza maendeleo ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ukarabati na utengenezaji wa bandari 15 za Ziwa Nyasa zinazopatikana katika mikoa ya Mbeya, Ruvuma na Njombe.
Kwa meli hiyo ya abiria kutaenda kuondoa changamoto ya usafiri ziwani, sababu sasa hivi hakuna chombo chochote cha kuaminika ambacho kinafanya safari ziwani. Watu wengi wamekuwa wakitumia maboti na mashua, lakini hakuna chombo madhubuti ambacho kinafanya safari ziwani. Kwa hiyo ujio wa meli ya MV Mbeya 2 maana yake unaenda kuondoa ile changamoto ya usafiri ambayo imekuwepo muda mrefu katika ziwa, na inaenda kwa sababu ziwa hili ni hatari kidogo, lina mawimbi makubwa. Kwa hiyo inaenda kuimarisha usalama wa abiria na mizigo ambao wanatumia ziwa katika kama na njia yao usafiri kwenda sehemu mbalimbali.
Katika miradi inayoendelea kujengwa ni pamoja na ujenzi wa baraza ngumu, eneo la kuhifadhia mizigo ya makaa ya mawe katika bandari ya Kiwira wilayani Kyela.
Milioni 300 kwa miezi 12 tunakusanya milioni 300. Lakini hiyo miradi ikikamilika, meli ikifanya kazi vizuri na matarajio yetu yakienda kama tulivyopanga, sababu tunatarajia kuongeza idadi ya shehena ya makaa ambayo itakuwa tunahudumia kutokana na kukamilika kwa miradi. Kwa hiyo tutakuwa tunakusanya bilioni 3.6 kwa mwaka. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba ni achievement kubwa sana ukilinganisha na huko tunakotoka, ambapo tulikuwa kama tunatoa service, lakini sasa hivi tutaanza kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo tutakuwa tuna mchango katika mamlaka na vile vile katika serikali yetu.
Kwa upande wake, nahodha wa meli ya MV Ruvuma amesema meli hizo zimewekewa vifaa maalum vinavyoweza kuongeza safari, hivyo kuhakikisha usalama wa safari.
Hapa tuna meli mbili, MV Ruvuma na MV Njombe. Kwa kila moja ina uwezo wa kubeba tani 1000 kwa pamoja. Na bandari hasa hasa ambazo tunakwenda kwa ajili ya kubeba mizigo hiyo sana sana ya mkaa ni bandari ya Ndumbi ambayo iko nautical maili 73. Kwa hiyo tukitoka hapa kwa mfano saa 12 tunafika kule saa 12 asubuhi. Yaani tukitoka hapa saa 12 jioni kule tunafika saa 12 asubuhi. Ni mwendo wa masaa 12 kwa noti 6. Kwa hiyo unagawanya tu nautical maili 72 unagawa tu kwa spidi yako, spidi noti 6 unapata masaa 12. Kwa ujumla vyombo vyetu vimetengenezwa kisasa na vina vifaa ambavyo vya kuongoza meli. Kwa mfano kuna GPS, Global Positioning System, ambayo inatusaidia kujua eneo ambalo wewe upo. Hasa inakuwa muhimu wakati unafanya upembuzi kujua eneo ambalo wewe upo.
Wastani wa mapato ya mwaka kwa sasa kwenye bandari za Ziwa Nyasa ni takribani shilingi milioni 300, huku ikitarajiwa baada ya miradi ya ujenzi na ukarabati wa bandari hizo kukamilika, mapato yataongezeka mara 10 zaidi.
Subscribe MCL Digital.